Waone mimi ni sehemu ya mwananchi ya Mtanzania. Nimenyanyaswa, nimeumizwa na familia zangu, nimeumia. Sikutegemea nione haya katika maisha yangu.
Waswahili husema ukiona mtu mzima analia jua kuna jambo. Ni machozi ya kiongozi mkuu wa kabila la Kimaasai Olaigwanani Isaac Ole Kisongo baada ya mifugo yake zaidi ya 1000 kuchukuliwa na kuhamishwa kwa nguvu kutoka katika boma lake lililopo kijiji cha Lomoti wilaya ya Monduli jijini Arusha hadi katika kijiji cha Loksare, ikiwa ni zaidi ya kilomita 50, likiwa ni eneo kame na halina malisho.
16, 17, ambaye nafikiri ndio siku ambayo rais wa Tanzania amefariki. Nilikutwa na hili janga la watu kwenda kwenye maboma zangu ambayo yako katika kijiji cha Lomoti, wakaenda kufanya hizo hujuma ambayo naita hujuma, viongozi na maaskari ya WMA, hifadhi ya jamii Randilen iliyo katika vijiji vyetu inayopakana na maeneo ya Tarangire, wakaingia saa 10. Walivyoingia boma wakasuia kwanza watoto, wakafunga milango wa vijana wasitoroke na watoto ili kukucha. Ilipokucha ndio wakakusanya sasa ng'ombe katika boma ya kwanza ambayo imeingia na mbuzi, kawa anachanganya maana na maboma matano. Ng'ombe kaswagwa kutoka kule ni kilomita 50 mpaka Loksale ya kijiji cha Lengole ambayo naishi.
Neponu aidurie nkishu
Na ng'ombe zetu wakazichukua zikaenda, zingine wakaziuza, zingine zikatupwa zikaliwa na wanyama. Na wakaendelea kutufokea, wametufokea sisi na ndio maisha yetu yalivyokuwa. Tunaishi na njaa, mifugo yetu inaendelea kupotea.
Nkishu ang' aapuo aamir
Wakachukua ng'ombe zetu wakaendelea kutusumbua, ndiyo maisha. Wakamchukua na yule kijana wakamweka ndani. Maisha yetu yameendelea kuwa hivyo, tumebaki wenyewe tu hapa, hatuna tunachokula na haya ndio maisha yetu.
mekiata endaa nikinya ekitoni ake.
Akaleta ng'ombe akachanganya asubuhi wote hapa. Kanipeleka kaniambia mimi fate ng'ombe peleka Lokisale nyumbani. Nikamwambia mimi sifati ng'ombe. Kaambia haya, ingia kwenye gari. Mimi nikakataa kuingia kwenye gari. Akaniweka wenyewe kwenye gari. Kanichukua mpaka Lokisale. Badala akanishuka niingie ndani kwenda kuchukua ng'ombe, akanipeleka Monduli. Nimeenda kufungwa. Nikakaa siku 3.
Ole Kisongo anadai kuwa kundi la watu takribani 60 wakiongozwa na viongozi wa chini walivamia makazi yake na kuanza kuswaga mifugo, na sababu ya kuhamishwa kwa mifugo hiyo inatajwa kuwa ipo eneo lililotengwa la hifadhi ya jamii katika mbuga ya Tarangire. Swala hilo mpaka sasa halijapatiwa ufumbuzi.
Mimi nina miaka mingi tangu miaka 77 niko Loksale. Kwa hiyo nafahamu historia yote inachoendelea pale, nafahamu. Kwa hiyo madai yao ni hiyo, lakini ajabu wanatoka watu wa WMA na watu wa kijiji wanawapa nguvu kwa chuki zu kwamba iseme eneo hili na WMA kwa man, au kwa nia mabaya, sijui kwa nini na kwa hivyo. Lakini zote tuna jirani mwema, najua mipaka yao, najua mipaka yangu, tunapakana nao, sina shida nao. Nafahamu kila kitu na wao wananifahamu, lakini hii ni kitu ambayo imesukwa na uongozi ulioingia juzi ambayo imechaguliwa 2019 20.
Iltung'anak hoo enkiko
Walikuja alfajiri na ng'ombe zetu walianza kuzisumbua saa 10 alfajiri, na ilipofika majira ya saa 3 asubuhi wakawachukua na watoto wakafungiwa. Wakachukua mifugo, na katika purukushani zao hizo kuna mama aliyepigwa, lakini hawakumpigia hapa, walimpigia kule msituni.
Nikeno nkera tiatua aji.
Watu wa Lemooti walipokuja, walikuja kutupeleka ng'ombe yani kutoka shambani hapa kule Lokisale, ambaye ni sawa sawa ni kilomita 50 kupeleka ng'ombe. Yani sasa hivi hapo ukiangalia ng'ombe, yani ng'ombe anaumwa kwa asilimia kubwa. Sasa hivi tangu mimi wakati napochunga ng'ombe, yani ng'ombe hajawahi kuumwa na homa hivi.
Kaniambia, babu, ng'ombe leo tunahamisha na wewe unahama, tunakupakia gari, tunahamisha, tunapeleka ng'ombe yote kule Kisongo. Nikamwambia mimi siendi, Nipelekeni ng'ombe, mimi nabaki kwenye jengo hili nachunga hizi kuku na hii mbwa na hii paka.
Madhila ya kuhamishwa kwa mifugo hiyo imepelekea simanzi, si tu kwa Ole Kisongo bali kwa familia nzima, huku wakilalamikia kutokuwepo kwa chakula cha kutosha, kwani wanategemea mifugo hiyo kujikimu kimaisha.
Loomaasai
Baada ya kuchukua ng'ombe zetu, hali ikazidi kuwa mbaya. Watoto wanakaa na kudhoofika, hakuna chakula, wanashinda asubuhi hadi jioni, hakuna chakula.
netipika nkera ena
Hali kadhalika wakija waume zetu hakuna cha kuwapa, tunatumia maziwa tu, na tumekuwa tukitumia maziwa.
Keyieu taa neidurie iyiok tenikitii pee kitum iyiok mikiata nikimirita tene.
Chakula na njaa ikawa ni changamoto kwetu.
Tung'ai iyiok nkishu ang' neeku ekitonita ake tenkang' natoni.
Kina mama hawa na watoto wangu wadogo, shughuli yao kikubwa ni hiyo mifugo, wanalishwa kama wakimbizi. Hata ingekuwa eneo ni lao, singeondolewa kwa nguvu hiyo. Ingekuwa na utaratibu, kushtakiwa nifahamu. Lakini wale wamenyanyasika leo, ukienda kufika kuangalia wale watu ambao wamekaa boma ambayo tegemeo lao kwa Masai ni chakula, ni mifugo, leo hawana.
Watetezi wa haki za binadamu wameiomba serikali kuweza kuingilia kati swala hili pamoja na kadhia zinazowakumba jamii ya kifugaji.
Tatizo ni kubwa nchi nzima sasa hivi, wafugaji wana hali mbaya. Napozungumza sasa hivi kule Kondoa nako kuna watu mifugo mingi imekamatwa katika maeneo ya hifadhi na wananchi wanalalamika, wafugaji huko hapo Arusha. Nakumbuka mzee yule naye ng'ombe zake 800 zilikamatwa, bado kesi yake haijaisha. Kwa hiyo nchi nzima kuna kilio cha wafugaji. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Rais aangalie upya namna ya kudili na namna ya kusaidia wafugaji katika nchi. Wafugaji ndio wanaotoa, ukiwaunganisha wafugaji na wakulima, ndio wanaotoa chakula cha Tanzania kwa zaidi ya asilimia 80.
Je, mamlaka husika zinasemaje kuhusu swala hili?
Swala la mzee Isaac siwezi kulizungumzia ukweli, kwa sababu hilo liko mahakamani, lakini vile vile hilo swala halihusiani na wafugaji, linahusiana na kijiji kudai shamba lao. Mahakama ndio imeshachukua mpaka imepeleka na stop order kule na nini. Anachozungumza kama kumsaidia mimi wakati huo zamani, sio sasa. Sasa hivi hapa sijalifanyia kazi yoyote.
Ni zaidi ya miezi miwili sasa, lakini matarajio ya mifugo hiyo kurudishwa katika eneo lao la awali imekuwa ni ndoto. Ole Kisongo ameitupia jicho serikali ili kuweza kuingilia kati swala hilo.
Kuhusu ng'ombe ambayo imetelekezwa, zimepotea, mengine zimekufa. Ng'ombe akishindwa kutembea na uawa, naachwa, naliwa na wanyama. Kwa hiyo wamepata uwezo ya kuondoa kwa nguvu bila kujua anapelekwa wapi, akabisi mtu. Nimeomba serikali nisaidie ng'ombe yangu ipate namna ya kupata maji na malisho, lakini zaidi watoto wangu, wake zangu ambayo wako kwenye ile shamba wameathirika kisaikolojia, akili hawana sawasawa. Nisaidiwe na serikali. Kikubwa ng'ombe yangu yasife, maana ndio chakula.